Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
What's up, mambo vipi East Africa, especially plus 257. It's your girl Amimi, Amimi tena Mswahili mwenye bachelor degree, niko na mwanangu.
Nale Clovis, mimi nakuaje?
Poa sana mwanangu.
Freshi.
Shwari sana.
Siku hizi unanenepa sana yani.
Najipatia tu amani.
Freshi lakini. Huko kinachoendelea huko kwenye mitandao vipi?
Nakiona na kinanipatia wallahi mchecheto, wanaita Waswahili hivyo.
Yes. Yes.
Yani kinanifanya nakosa amani, watanifanya nipunguke. Watanifanya nipunguke kwa sababu vitu ni vikubwa sana. Kama hii issue ambayo inahusiana na Benturo.
Yes.
Da, inanipatia wasiwasi.
Nilisikia aliingizwa ndani eti.
Sina uhakika.
Na sisi hatuwezi tukaigusia maana hatujajua ukweli.
Sina uhakika. Ya, kwa kweli, kwa sababu kuna baadhi ya pages ambao wanasema kwamba yupo tayari ndani.
Yes.
Na mwingine anasema hapana, ni uongo. Kwa nadhani tuwaachie mashabiki watajaribu kucomment, watuambie situation ilivyo.
Yes.
Je, ni kweli yupo ama hayupo? Kwa sababu tusisemi kwa mtu wetu yupo ndani kumbe hatuna uhakika, kidogo inakuwa ni kama tunamkosea, unaona, sio kitu kizuri.
Yes. Kuna ingine niko natembea huko kwenye mitandao nikamuona SAT-B inamuhusu na yeye. Ile award vipi kinachoendelea huko?
Kwanza mimi nataka niambie kwa watu ambao wanafikiria labda hizi tuzo ni ndogo. Mimi nawacheka sana. Na nawaita kwamba ni maadui.
Na kuna comment nilisoma eti mbao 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 mbao.
Eti ni tuzo za mbao. Ni watu ambao hawana bando kwanza la kuingia Google. Ya, wanafanya vitu kiloko. Ile kwanza ni la kwanza. Sio kama ngoti nasema kwa sababu iko hivyo, lakini ni ukweli. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye mimi na bando langu of course, na nimeenda moja kwa moja Google nikatafuta.
Yes. Tuka Google. Tukaona ukweli.
Nikaangalia. Nimeangalia vipengele ndugu yangu. Kuna kina Wizkid, nikasema we tulia. Mbao kuna Wizkid.
Hivi Mungu samjalie SAT-B naye pale ndege huko aenda tuwakilishe kweli.
Lazima hiyo sasa, hiyo itatokana na nguvu yetu sisi na support yetu. Tumsupport ndugu yetu kwenye hizi tuzo kwa sababu ni tuzo kubwa na vipengele ni vingi, ni vingi sana sana sana. Kipengele ambacho SAT-B yumo nikijaribu kuangalia ya kwenye vipengele hapa, iko kwenye kipengele cha Best Independent Traditional Music, ambapo atachuana na Alfadio Dara pamoja na Chuma Bari kutoka Guinea Bissau, pia na Pacha Bay kutoka Congo DRC na ya niao na Chancelier Ndesi Mbwesi kutoka DRC na pamoja na our boy of course SAT-B from Burundi.
Ukiangalia kule. Yes.
Kwa tunataka tumsupport. Sio tuzo za kawaida, sio tuzo za kawaida, ni tuzo kubwa sana.
Huyu kijana unajua kuna ndoto fulani alikuwa nazo tangu zamani.
Yeah.
Mimi nadhani leo hii anaanza kuzimiliki zile ndoto.
Na tatizo sisi hatusapotiani, na ni kitu ambacho nani MISTA CHAMPAGNE amekisema, lakini watu walimuona kama ya fala, kama anaongea sana, lakini ni kitu ambacho amesema cha ukweli, kwa sababu wewe fikiria, tumeposti tu jana, kuna mtu anakuja kucomment kwamba ni tuzo za mbao.
Anamuona fala yani.
Haujatafuta hata uende utizame, je kweli ni tuzo za mbao? Tuzo za mbao zina website ndugu yangu, sio kila mtu ana website.
Mimi nadhani SAT-B tumsupport, kila mtu amsupport. Yaani kama ni kile anachokihitaji tumsaidie, aje tuone na sisi kama tunaweza tukapata tuzo kama hii. Hii ni tuzo ya dunia.
Ya, na kitu ambacho nimempendea SAT-B ni ile video yake ambayo baada tu ya kuwa nominatiwa, akananie akajirekodi ka video.
Yaani akapost huko kwenye ukurasa wake wa Facebook
na Instagram kote, akiwaomba, akituomba, nisiseme kuwaomba, kutuomba tumsupport.
Yani, sio shabiki, tafadhali, sio shabiki.
Kila mtu ambaye anaishi humu.
Murundi mzie, hata ule mwenye anaishi nje na yani anamsupport Sat.
Yani tuseme tu kwamba nani Afrika Mashariki kiujumla. Unaona. Kwa ni tuzo ambazo zitatolewa nadhani itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 10, na sherehe yote itafanyika Hollywood.
Yes. Yes.
Unasikiza tuzo ambao kweli wewe?
Hivi SAT-B, mimi nadhani Mungu atamjalia SAT-B na yeye atatuwakilisha vizuri.
Yeah.
Na inawezekana tuzo ikaja nyumbani, inaweza kuwa kitu kizuri sana.
Na uhakika ambao mimi ninao ni kwamba anaweza akachukua ndege akaenda kule kutokana na mkataba wake wa Crown Royal. Tumesikia ni pesa ndefu, kwa nadhani wanaweza kumsupport kumlipia tiketi ya kwenda kule, kwa sababu ukienda kule pia inakusaidia kukutana na watu tofauti tofauti, na huenda akapata bahati yake ya kushirikiana na mtu ama akapata connection kule.
Yes. Huu kijana siku hizi nadhani iko fresh, maana alimleta ule jamaa alimleta kutoka huko Kenya, akamleta hapa nyumbani, wakafanya ngoma audio and video, alafu jamaa akarudia hivi.
Ni moto, ni moto, ukweli lazima. Ya Otile Brown. Yeah. Yeah.
Sisi tu tunasubiri ngoma itoke tuone watu wataipokea vipi.
Na mimi uhakika ambao ninao ni kwamba ngoma itakuwa kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umuhimu kwanza wa umuhimu wa nani wa kolabo hii, pia na kipaji na uzoefu wa wasanii hao wawili, nani SAT-B na Otile Brown.
Yes. Ule SAT-B ujue ni fundi.
Ni wasanii ambao kwanza ni fundi, wanajua kuandika.
Ni fundi ule jamaa.
Cha kwanza wanajua kuandika. Cha pili wana sauti nzuri. Cha tatu wanajua kuimba. Cha nne wote wanajua soko la muziki linaendaje. Kwa mimi nategemea kitu ambacho ni kikubwa, na kikawaida ni kwamba SAT-B ni mtu ambaye hajawahi kutoa ngoma mbaya. Anatoa ni ngoma nzuri. Either iwe best song, either iwe hit song.
Nzuri kabisa. Hit song.
Kwa tutegemee kitu ambacho ni kizuri.
Acha tusubiri. Na nikiwa natembea huko kwenye Instagram niliona MISTA Champagne huko Tanzania anafanya vizuri pamoja, alishatoa muziki wake, wako pamoja na Dully Sykes.
Na Dully, ya Dully Sykes.
Huku media tour yake mimi nadhani iko fresh.
Ya media tour inaenda vizuri kwa sababu washafanya interviews Clouds pamoja na Simulizi na Sauti, pia Wasafi FM ya Wasafi alifanya na ule nani Mchaga OG. Lakini kitu ambacho watu wako na complain ni kama anajizalilisha kutokana na yeye kujipendekeza. Watu wanaita kujipendekeza. Kila msanii anataka ya hawajui.
Acha ajipendekeze. Ajui kule Tanzania ujue media za kule zishafika ingine step, sio kama hapa nyumbani.
Ya. Ya, ni kweli.
Acha sasa ajipendekeze, kesho kesho kutwa mtaona matunda yale.
Mimi uzuri ambacho nampendea nani MISTA Champagne, iko na comment kwa kusema asante tu kwa watu ambao wanamtukana kwa sababu hawajui anachokifanya.
Yes.
Iko na jibrand. Leo wanamuona kama ni zuzu fulani hivi anajipendekeza, lakini kesho kesho kutwa atakuja kufanya nini?
Kumuelewa yani.
Kumuelewa na kumheshimu.
Yes.
Kwa ni mtu ambaye anastahili support ya kutosha. Kwa sababu ni usubutu, ni usubutu.
Kabisa.
Kuna ambaye ameenda kule aliitwa na watu ambao ni wakubwa, lakini tuliona tu alifanya interview na kituo kimoja, lakini ukiona MISTA Champagne yeye alifanya, alienda Clouds, alienda Wasafi, lakini kuna mwingine ambaye ameishia tu kule, sitaki nimtaje jina. Kwa sababu kuna watu ambao watanishikia kooni. Na mimi hiyo nguvu sina.
Na hatujaona matunda mema.
Aha, tulichokitegemea.
Hatujakipata mpaka sasa hivi.
Watu watatuchukia.
Ila ukweli unasema.
Ya, ukweli unasema, kweli, kweli.
Ukweli wasemwa, alafu kama mtangazaji unapasha kuongea ukweli.
Ya, kabisa, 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 kabisa.
Fresh, mimi nadhani ni DFTV kama kawaida mnatuzoea. Mimi ni Hari Clovis hapa niko na mwenzangu Amimi.
Ya, Mswahili OG kabisa mwenye bachelor degree.
Mswahili OG, OG.
Yeah. Ila kuna nani? Kuna habari hapa nimeipata asubuhi. Ni asubuhi kama jana hivyo usiku.
Asubuhi. Ipi gani?
Ni ya kusikitisha.
Ipi hiyo?
Ndio maana kwenye Kiswahili kuna msemo ambao chuki nichukie lakini roho yangu niachie.
Hiyo.
Inamuhusu nani mtangazaji wa kituo cha taifa.
Yes.
Pia ni mkurugenzi wetu.
Ile unajua ile mimi niliona mida ya saa 9 usiku nikakuagizia caption. Yaani wewe uliona wakati unaamka.
Mimi nimelala kwa sababu ya mechi. Ya mechi ya nani?
Hiyo sasa mimi nilipoona ile caption moyo uligongaga mami.
Si mimi usubiri nimene.
Yaani moyo uligongaga nikasema da hii kweli ama vipi?
Ndo nikafika nakumbuka sasa kwa nini hii kitu wa kuifanya pindi nani Facebook na Instagram na WhatsApp vinakataa.
Sasa hiyo nami njo niliona mtu akaposti Facebook, kwani bado hawajaweka huko Instagram vipi? Huko Facebook tunajua kuna vitu fulani huko vinaweka. Watu wanakufa sana Facebook ujue. SAT-B alishakufa sana huyu.
Alafu na kuna mwingine ambaye amekufa.
Mgana alishakufa sana yani.
Ina maana sasa ni DJ Fanny, tunaona caption kuwa inasema kwamba
Tusizungumzie sana caption. Nadhani tumebahatika
Kumpata yani.
Kumpata mhusika na tutaongea naye atuambie ameipokeaje na alikuwa wapi pindi anapata taarifa hiyo.
Hivi wewe hauna oga kama yazuse?
Anaweza kuwa mzimu.
Hauna oga kabisa.
Sidhani, sidhani.
Ila mimi nilipoona ile caption nilishtuka kwanza, nikasema da, Mungu tusaidie, ila nikajua ni uongo. Na leo
Ukajua ni uongo. Kwa nini umejua ni uongo? Mimi nimeshtuka mwenzako. Simu nimeitupa.
Mimi nilipoona ile caption nilimpigia simu mhusika, nikamwambia vipi huko?
Yeah.
Akanambia mimi niko fresh, yani moyo ukawa baridi yani.
Yeah. Yeah, mimi nadhani sasa ni muda mwafaka tumpokee aje atuambie ehe, alikuwa wapi na amepokeaje taarifa, kwa sababu ni taarifa nzito.
Acha tumpokee mhusika fresh. Tena siku nyingi huyu ujue hatuko pamoja na ilivyo tumuulize
Taarifa ni kubwa sana sana sana. Hii ni exclusive kabisa.
japokuwa tunamuuliza hii kuhusiana na hii posti, kuna vingi tutamuuliza kuhusiana na yeye, maana project ni nyingi sana.
Yeah. Yeah, kuna vingi sana sana Yeah, project ni nyingi nyingi sana tena sana sana kabisa.
Yes guys, reka rero tuze twakira DJ Fanny muri studio za DFTV, mu mwanya tuze tugaruka.
Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Yes, nkuko twari twabibemereye rero murabona umushitsi wacu canke uwo twahamagaje uno munsi turi kumwe, Amimi wamubonye?
Yego.
DJ Fanny, welcome home.
Yambu neza.
Yeye mwenyewe anajiogopa.
Mzima. Yaani mwenyewe hajielewi.
Ndabaramukije bakunzi ba DFTV, ndabaramukije Amimi, ndabaramukije
Ehe.
Ego.
Ntare Clovis.
Yes, umeze neza.
Nazutse. Ya, ndashima Uhoraho ko bimeze kose.
Yes, umuzuka wacu nkuko abivuze mwamubonye mgo Fanny ameze neza arakomeye, ivyo mwabonye sivyo. Amimi nawe ndibaza ivyo wumvise canke ivyo warumaze umwanya wumva, ubu twabonye nukuri Fanny araho arakomeye.
Yeah. Mimi yeah.
Ufise ikibazo ca mbere ushobora kumubaza Fanny?
Yeah, mimi nataka tu nijue pindi hii posti umekutana nayo ulikuwa wapi? Je, ulikuwa unalala, umekuwa uko unaendesha gari, umekuwa wapi? Kwa sababu inatisha,
Okay.
Inatisha sana.
inatisha.
Kwanza kabla ya yote mi naomba aliyeandika Mwenyezi Mungu tu amsamehe kwa sababu festival ilitaka kuniuia mama sana sana kabisa.
Yeah, of course. Ameshtuka.
Ina maana bado haujaenda mbali bosi.
Mamangu alishtuka.
Huyu mtu namfahamu, mbona unasema
Aliandika kwa sababu Facebook hakujiandika, kuna mtu, kuna mwenye account yake, kuna mwenye page yake aliyeandika.
Yes.
Mimi namwambia tu Mwenyezi Mungu amsamehe, sina cha kumlipa yani. Ametaka kuniuia mama cause mimi sikujua vya kuhusu kupost au nini. Mimi nilitoka jana kazini kwenye TV ya taifa ya Burundi, nikawa najisikia uchovu, nikasema ngoja nikalale kidogo.
Yes. Yes.
Sasa nilipofika nyumbani nikawaka simu kwa chaja, la ilikuwa iko slow kwa kuingiza. Nikasema kwa nini siizime tu nikalala nipumzike nisisumbuliwe na message na vitu gani.
Yes.
Nikawa nimeizima nikalala. Nilivyolala ndo hivyo posti vimepitikana, wakawa wamemtumia mama na kumpigia simu, wanampa pole. Babangu pia wanampigia, anamwambia mzee Chris pole sana. Mzee akauliza pole ya nini? Akasema si.
Akawa ameshtuka.
Akawa ameshtuka sasa pole.
Hapo bado wewe haujajua chochote.
Mimi sijajua kitu, mimi nimelala. Mzee akawa ameuliza pole ya nini? Eti tumesikia mwanao DJ Fanny kafariki. Mzee akasema akashtuka.
Akashtuka, mbona nipo naye huyo?
Akampigia, hatukuwa naye, akampigia mama. Mama kumpigia akamwambia mimi mwenyewe nabisikia sasa nilikuwa nampigia Fanny simu yake inazimwa. Pale pale aliposikia simu yangu inazimwa na taarifa hizo, mamangu ameanza kushikwa na tumbo la uzazi.
Da, pole sana kabisa.
Tumbo la uzazi unakuwa unataka kumaanisha nini?
Yaani ile uoga na kusikia unachemka mtumbo, unaenda chooni haupati kitu, unasikia kama ndio ile tumbo ya uzazi.
Sijaelewa. Ah. Ndio tumbo la mimi sijabahatika huko kwenye hiyo hali.
So wakaja nyumbani kwangu, kuja nyumbani kwangu wakanigongea. Mimi sasa nakuwa na utaratibu wa kulala nasikiliza muziki. Yaani sinywagi pombe lakini mimi singi zangu ni muziki.
Mziki yani mziki mpaka kuche.
Ulikuwa usikii.
Mimi nikiwa chumbani majirani wanajua DJ Fanny yuko nyumbani.
Mziki ni mziki yani.
Kwa hiyo nimeingia ndani kulala, nikazima simu kwa kwenye charge, mimi nikalala.
Ila mziki tukaongeza volume ya.
Kama kawaida yangu Kama kawaida yangu nikasikiliza
Unakuwa na headphone masikioni ama unaweka tu kwenye sabufa?
Sasa kwenye sabufa, yani nakuwa na sabufa kubwa chumbani kwangu.
Sasa majirani wako kidogo hawakeri?
Wameshazoea majirani wangu.
Ah, mimi ningekuwa jirani yako ungenikera kwa sababu mimi nikilala sipendi hata nisikie hata
wanamfahamu yani.
Ah, tena mimi sitaki ule mziki wa chini chini, napiga gaswa.
Ah, story ikiendelea hivi, story ikiendelea mama wakafika nyumbani yani.
Na usingizi unaupata?
Wakina mama akafika nyumbani wakanigongea, mimi sina habari. Mzee akasema hapa hakuna cha kufanya, inabidi tubomoe mlango. Tujue kwanza huyu mtoto yupo ndani wala kama hayupo, tujue tunaanzia wapi.
Hapo tuko saa 9 ya usiku yani.
Ilikuwa bado saa 9, ilikuwa kama mida saa 2, saa 2 hivi.
Ah, palikuwa mapema.
Palikuwa mapema, nilikuwa nimelala tu mapema kwa sababu ya uchovu. Nikasema na mimi napendaga niamke saa 6 ndio nianze kufanya mambo yangu ya kazi.
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku ya.
Yes.
Ya, inabidi nilale mapema ili niweze kuamka ni.
Yaani taarifa umeipata kupitia wazazi na watu wako, yani watu wa karibu
Yeah.
Walipokugongea.
ambao
Walivyonigongea sana hivyo wakaona sifungui mzee
wazazi walipata kwa watu wako wa karibu ndio wakawaambia wazazi, wazazi wakakuja kutafuta kwa sababu baada ya kukucheki wakaona kama vile upatikane, wakaamua wacha tuende tujihakikishie, hadi wakaamua kuchukua uamuzi wa kuvunja mlango.
Na kuja nyumbani.
Yeah, ilikuwa hivyo hivyo mzee mama na hata wafanyakazi wenzake walimtumia navyo wakamwambia ibi ni biki tubonye, pole pole cyane, vitu kama hivyo, wihangane, vitu vya Kirundi.
Mama akashtuka.
Mama akashtuka. Walivyofika nyumbani wakagonga, nikawa siwezi kusikia, ikabidi mzee abomoe tu mlango wa barazani kwangu, akabomoa ndo wakaingia barazani. Kufika barazani wakaja kugonga kwenye mlango wa chumbani. Walivyogonga kwenye mlango wa chumbani sisikii hata, nimelala bado nimelala.
Tena
Mziki ujuu.
Kwa hiyo ndo wakaanza kupiga sana kwa mlango, labda sijui waupasue kitu kama hicho. Sasa mimi ni kwenye usingizi, nipo kwenye usingizi nikasikia kitu kinapiga, ndo ikabidi
Ki, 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 ki.
Ukashtuka sasa.
nikapunguza redio, ndo nikasikia wanapiga sana kwenye mlango, nikafika naamka, nikaenda nikafungua, nikataka kuona mzee kuna bonge la nyundo.
Ameshabomoa tayari mlango.
Yuko pale mzee mama akaniuliza simu yako iko wapi? Nikamwambia mimi simu yangu imewekwa kwenye chaji, lazima ije gendo yatse. Nikaingia ndani nikasema ni wiki none, nikaona kama mama amefunga vitenge, yani kama mtu mwenye
Yani ni kama vile ameshacha, unajua kupoteza mtoto sio kitu kidogo.
Yeah. Kwa hiyo ndo nikaenda nikawasha simu, kuwasha simu kuta message miss call nyingi
Nyingi sana, message nyingi sana wamekutest.
Watu wengi wamenitext, yani wamenipigia watu hivyo tu, ma audio nyingi, vitu vingi kama nikasema sasa ndio nikasoma post nikasema Mungu wangu, huyu mtu ni nani? Unaona, kwa hiyo nilichokifanya tu nimemshukuru Mungu, nikasema alhamdulillah, acha Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua sababu gani, kwa sababu kama yeye ana uwezo wa kutoa nafsi ya mtu, basi ameipewa huyo uwezo. Acha tumshukuru Mungu.
Ndio hivyo, pole sana.
Mimi nataka nijue huyu mtu labda, yani mmiliki wa hii page sasa, mnaweza kuwa yani labda anakujua ama mnajuana, kwa sababu ni it's like kama ni mtu ambaye anakutakia mabaya kutokana na mambo ambayo sitaki niongelee sana. Unaweza ukaniambia unamjua ama ni mtu tu ameamua tu kuandika ili akutakie mabaya?
Kusema ukweli, Simjui, kwani ningemjua aisee angepata tatizo.
Yes, hari abantu benshi baba ibintu bya social media baba bimenyereye. Woba watanguye kugira amatohoza kugira umenye umuntu yashoboye kwandika irya caption?
Mbo ibintu vyabaye ejo, kandi no musi nagiye ku kazi niriwe ndiko ndishura ama message kwa ni menshi cyane, umva abantu barabibwiranye za Australia, Canada, Amerika, za Ingozi, abanyagitega bose, urumva banyandikiye abantu benshi, sindaza kwishura. Mugabo ico nakoze yari mugenzi na telefone
N'abanyakibitoki wanakuwa wanaanza kufikiria Miss Cibitoki ndo inaenda hivyo.
Hari umugenzi wanje na telefone ndambwira ati urandabire menye nibiki kwaje sintahura exactly iyo poste ngo reka nzoyisuzuma ndabe uyikoresha. Mugabo je hari ikindi ari kungene Imana buye sigaye sinzi kuva yarampinduye, sinkibabazwa n'umuntu anyipfuriza ikibi na gatonya.
Abana abana
Ndibaza havuzwe vyinshi kuri Fanny, havuzwe vyinshi ku bikorwa vyacu, mugabo Ubu rero mfite mu jambo rimwe je naramenyereye icyo nkora gusa ndashima Imana ko mvuga nti uko umuntu ashobora kukuvuga, kandi icyo nshimira Imana nuko na ino munsi ejo sinigeze ndaba ama commentaires, mbwi ino munsi nashoboye kuraba ama commentaires y'abantu, ndabona ko abantu benshi batabinezerewe, byabashavuje cyane kubona ivyo bintu byabaye, kubona umuntu yiyumviriye kunyipfuriza urupfu.
ila naishi ujue yani.
Ukizungumzia hapo kwenye mambo ya comments, kuna huyu hapa anaitwa Nguru Nziza Rajabu ameandika, uliambiwa utafute kazi ya kufanya, acha kupoteza muda wako kuposti vitu ambavyo ni vya kijinga.
Wewe unafikiria kifo ni cha kwake mwenyewe na Mungu atafanya aishi miaka 100 zaidi. Huyu ni mtu ambaye hakuaminia kama wewe umekufa, na ni mtu ambaye yani iko nyuma ya
Kila mtu atakufa bana.
Hizo ndo comment ambazo nyingi nilikutana nazo.
posti ya huyu.
Watu wengi vimewagusa, walimtukana, sijui kama ni wa kike au ni wa kiume, lakini alitukaniwa, alijaribu kutukaniwa ukweli ukweli.
Yeah. Yeah.
Na nikaona kweli kuna watu ambao hawakubalianagi na vitu ambavyo visemavyo.
Yeah.
Yeah.
Huyu jamaa anaitwa Vama Story, na ametukanwa sana.
Sijui akaposti ile posti kule Facebook.
Mimi sasa sijajua kama ni mtu wa huku, kwa sababu vitu ambavyo anaviposti ni vya huku pia na vya Tanzania.
Naona huyu mtu utakuta ni wa kinyumbani nyumbani.
Lakini mimi nadhani ni wa huku, labda ametoka huku akaenda kule.
Anaweza taka waipo upo, hiyo ni kawaida. Ukitaka kutengeneza page ya kuchafua watu, unaweza njia nyingine, unaweza hata ukamwambia mtu
Unakuwa unatumia njia nyingine. Itakuwa wa kwetu Buyenzi, kwa sababu si wengine tuelewi.
Ujue wa kule Buyenzi ni noma.
Mimi naelewa kwa sababu unajua mimi nimezaliwa Buyenzi, nimekulia Buyenzi, najua tulivyo sisi, yaani kuna muda una lazima tatizo mimi sasa mimi natofautisha.
Yaani mnajifahamu wenyewe yani.
So mimi nimesoma. Mimi na degree yangu na upumbavu kama siwezi nikaufanya, unaona?
msanii mwenye degree
Yes.
Masomo yako kichwani hapo, sioni nakaa hapa
Haja kwiga navyo bituma umuntu aba umuntu neza mu mutwe.
ni byiza cyane sana.
yuguruka mu mutwe, of course.
Nta muntu yize yaciye ku ntebe y'ishuri nibaza ko yogira ibintu nk'ivyo.
Yeah.
Kuri ivyo rero jewe igikuru, ndasavye ikigongwe ku bantu bose vyabashikiye bakabisoma bakababara.
Mugo we nawe utosaba ikigongwe nta kosa wakoze.
Mugabo obo ikigongwe ndabasaba,
Habwo abantu baha umuco babwiye ati cemeze neza ndakomeye.
no ikigongwe ndabasaba ni cyahe? Ni nka kurya muntu kubona ikintu kikagukangura kuko deja uramukunda uwo muntu bavuze ku byo bintu.
Si upendo
Tena angekuia
Urumva
baragukunda.
mama.
ico kintu cyo cyenyene kimbabaje.
Afu mimi no spend huyo pumbavu hiyo.
Hiyo mchezo wa hivyo wametaka kuniuia mama aise.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi acha tu tumshukuru Mungu aliyefanya yote, atalipwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah, okay, speaking of hii kurenew kwanza, turudie, tujaribu kurudia nyuma. Kurenew hii studio kwa sababu watu walikuwa najua kwamba umefuria. Yaani hakuna, yani ndo tumekufa hivyo.
Fani yane.
Mimi kuna watu wamekuja walikuwa wananicheki, Sami vipi?
Huku vipi?
Mimi na bana, mimi nipo zangu busy na chuo.
Mmefukuziwa?
Mimi nataka uwajibu kwa kutumia msemo chuki nichukie, roho yangu niachie. Walifiki.
Mapema tunaendelea na maisha.
Kuna msemo mwingine unasema hivi, ajizani yeye amesimama, angalia sianguki, kwa sababu kuna ups na downs zipo nyingi sana.
Kabisa.
Kuna kupanda na kushuka.
Mtu anapanda afu anashuka yani.
Hawa watu hawaelewi. Kuna kupanda na kushuka.
Maisha haya.
Mimi nataka wajibu watu hao ambao walikuwa wanafikiria labda umeanguka na hautonyanyuka tena.
Atupe na new kitu anachotuletea.
Na kitu ambacho naweza nikasema sijawahi kuanguka. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu ambavyo ni passion ya mtu na kuna vitu ambavyo yani ni ndoto viko ndani yake.
Yeah.
Kwa hiyo kusema wewe binadamu umbadilishe.
Bila kukata kauli, mimi namchukia mtu ambaye anakata tamaa.
Yeah.
Yeah, yani mimi wewe ukikata tamaa nakuchukia, ngo adui yangu. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninaweza kusema ni muda tu, kwa sababu ukishajua kampuni imegawiwa ikaingia kwenye changamoto hizo.
Yani ilikuwa kampuni ya watu wawili.
Of course ilikuwa kampuni ya watu wawili, kwa hiyo watu walikuwa wajui, walikuwa
Yes.
Watu walikuwa hawaelewi, wanachukulia tu juu juu.
wanafyatuka kwa kuongea mambo yes, of course, wanaongea mambo ambayo hawayafahamu, hawayajui kiundani, kwa sababu mahakama ziko, unasikia mahakama ziko, na kama mahakama iko ambayo inafanya sheria yake vizuri, lazima sheria ifuate mkondo wake.
Sheria lazima ifuate mkondo wake.
Na wale ni watu wazima, hawangekubali kuonewa au mimi nikakubali kuonewa. Kwa hiyo serikali imesimama katikati yetu, na ni vitu vingi ambavyo siwezi kuviongelea hapa, lakini nilikuwa nashangaa.
Yeah.
Kikubwa tu, unajua Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye mambo ili ujue mbaya wako.
Ili ujue mbaya wako na mzuri wako, yeah.
Na mzuri pia.
Mimi nakumbuka kipindi marehemu boyfriend wangu anafariki, watu wengi walinipa pole.
Nasikia ndo ambaye mmekuwa mmeshare.
Walinipa pole, walikuwa karibu yangu mpaka nikajiamini kindani yangu kwamba mimi napendwa, mimi ni mtu wa watu,
Unapendwa.
Yes.
mimi sinaga matatizo na mtu yoyote, kwa sababu nilikuwa naona comment, nilikuwa naona watu ambao wanakuja kunifariji, unaona.
Yaani wewe uko kama maji. Kuna wimbo wa Fela Kuti unasema hivi, water no get enemy.
Baadaye
Maji usitaki utayanywa. Usipotaka utaoga. Yaani usipotaka utafua nguo.
Utakoga.
Yaani Wewe sasa kama utaamua usinywe utakufa.
Ina maana Fanny umchukie usimchukie tu anaisha tu.
Ni kama maji. Na as you see us tupo tuna enjoy of course.
So ilikuwa hivyo. Sasa mimi baada ya ile changamoto kutokea, ni kama Mungu mwenyewe amesema, bwana, nataka ni ujue place yako na
Tunaburudika. Yeah.
Yes.
ujue kwenye jamii unachukuliwaje,
Wazuri wabaya.
Na kuna watu ambao wako nyuma wanakuangalia.
wazuri wabaya, uweze kuwajua. Kwa hiyo nilikuwa napitaga comment, namuona, naangalia profile ya mtu, nasema huyu nishawahi kumsaidiaga hivi,
Ndiye alinifanya hivi.
Kumbe ana
Kweli.
huyu ni ashawahi kunisaidiaga hivi, huyu kwa mshikaji
Kweli.
kikulacho.
wangu. Yaani naona comment yake mimi mwenyewe nasema, nasikia nasisimka. Kwa hiyo Mungu amenipa nafasi ya kuweza kujua nipo kwenye jamii gani ambayo inanizunguruka, niweze kujua mbaya wangu na mzuri wangu. Namshukuru Mungu. Na kuhusu DFTV bado ipo na itaendelea kuwepo.
Inshallah.
Milele.
Yeah.
Yeah, tukiona hivi DFTV ilisha kuja na new look, si ndio mimi?
Yeah, tunawaka of course, tunawaka.
Tunaiona. Vitu ni vizuri sana.
Yeah.
Hivi mna share na nani, mbona kitu kiko vizuri sana?
Kwa sasa ni kama awali ya watu wawili ama ni ya mtu mmoja?
Kwa sasa ama leo
Kwanza kwenye awali ya watu wawili, mimi ile project ilikuwaga ya kwangu toka mwaka 2016. Nakumbuka kipindi nakwenda kumtafuta marehemu Ruge Mutahaba wa Tawa Clouds ili aweze kuniambia media inafaidikaje nini, kwa sababu hapo tayari nilikuwa mfanyakazi wa kituo cha TV ya Taifa ya Burundi, lakini nikasema mimi inabidi nijiongeze niende Tanzania.
Yeah, faida na hasara. Yeah. Nifanye kitu kikubwa.
Nikasafiri mwaka 2016 naenda Tanzania kuweza kujua, of course niweze kujua wao wanafanyaje kazi, niweze kubuni media yangu.
Mpanue mipaka ya.
Nilivyofika kule akaniambia, tukaongea naye, mimi nikaja huku nikaanza utaratibu wa kuweza kufungua media yangu. So nilivyoanza utaratibu ndio kipindi hicho nikafahamiana na jamaa mmoja hivi ni Mrundi, anaitwa Msomali, ni mzaliwa wa Buyenzi lakini anakaa Dubai. Wakimwangalia Instagram watamuona.
Wabuyenzi si wajanja.
Pia alikuwa manager wa nani wa Qboy.
Mimi sijui kwa nini niko huku. Si wajanja.
Wa Kiuboya.
Yeah, alikuwa manager wa Qboy.
Mkakumbania Tanzania.
Yani kwa Tanzania.
Aha. Na alikuwa Tanzania kutembea.
Yes.
Kwa hiyo ndio nikamwambia kilichonileta. Akaniambia kweli la una akili kweli, unaweza kukasafiri wewe mtoto wa kike unakuja kuuliza kina nini.
Yani umejiongeza.
Basi hiyo project yako hakuna sisi tufanye share. Mimi nikamwambia poa tu, kwa sababu mimi uwezo wangu bado mdogo, lakini nataka, lakini natamani kufanya media kubwa, lakini uwezo wangu, yes of course, ya uwezo wangu bado mdogo hapo.
Natamani kiwe kikubwa. Nataka nguvu nyingine ambaye je ni support tu tuinuke.
Lakini tayari Mariam alikuwa ananitesaga Instagram, napenda kazi yako, ushikaji tu wa kawaida wa Instagram, hatuja kuonana face to face.
Yaani hamjaingia kimapenzi mapenzi yani.
Na hatuja kuonana face to face
Na mimi naomba
Yes.
Instagram tu.
oya nare, mimi naomba Mungu na mimi hiyo bahati niangukie.
Unaona?
Mimi na mi project wewe, usiniangalie hivi.
Icha nukipuze cha mugenzi wawe ipuze chiwawe nyene.
Reka reka. Oya, acha wewe.
So ilivyokuwa hivyo nikarudi Burundi, ndo Somalia kwa ameniambia bwana wewe nenda ufuatilie issue ya Burundi, kwa sababu Burundi kuweza kupata license ya kufungua radio sio easy toka machafuko ya mwaka
Twende mami.
Kwa hiyo wewe haukuwa unataka iwe online, yani iende moja kwa moja hewani.
12 na 5. Mimi nilikuwa nataka iwe hewani na iwe online, ziambatane.
Yani iwe kama media ambayo itakuwa hewani, vipindi vitakuwa vinawekwa kwenye media.
Na yeah, nilikuwa nataka hivyo.
Yeah, ilikuwa idea nzuri of course.
So akaja akaniambia basi wewe nenda Burundi ufuatilie kila kitu, pa kulipia ulipie, yani kila kitu. Alafu kuhusiana na vifaa utatuma list huku Dubai viko bei chini, mimi nitaangalia jinsi gani tukaingiza ile share yangu nijue jinsi gani ya kufaidika.
Mimi nitanunua.
So mimi nikaja nikaanza processes za kuandika mambo ya serikali nini na nini. Hiyo mwaka 2017 ndo marehemu akaja for the first time.
Tujaribu kuwa short kwa sababu naona kama vile historia ni ndefu sana.
Yes.
Tunaweza tukakuja kulala hapa.
Kitu yani tukiingia yote itamaliza muda.
Yeah, so alivyokuja marehemu akawa ana nani, akawa ana wivu nisifanye kazi na Somali kwa sababu yeye tayari kwa ashanipenda, mimi sina habari.
Tujaribu kuwa short. Yani mimi
Yani mfanye kazi na yeye.
Asha dat.
Unaona?
Alikuwa amedata kiukweli.
Kwa hiyo alikuwa hataki nifanye niwe na ukaribu na mwanamume mwingine, lakini mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najua ni kazi tu, lakini yeye
Yeah.
Kumbe ana plan B.
ndo alivyojiingiza,
Ana plan B.
Alikuwa na jicho la chongo.
ndo alivyoleta sasa hiyo, akasema bana mimi hii nafasi ya huyu niweke mimi, achana naye.
Yeah.
Mimi nikabidi niende kuikaza wazazi wangu chini, nikawauliza, akaniambia wewe fanya kazi na yule ambao unamuona kidogo idea zenu zinaendana.
Yani, yeah, mna
Sasa Somali yeye ilikuwa ni hiyo partner yake ya vifaa na vingine,
Idea.
ujanja mwingi.
lakini Ujanja mwingi ulikuwa na marehemu kwa sababu yeye pia alikuwa anapenda mambo ya music, alikuwa anapenda mambo ya production, kwa hiyo
Yeah.
Yes.
tungesaidiana hata kikazi, kipesa, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikamchoice yeye.
Mmoja ni presenter, mwingine anabana kamera.
Yeah, alikuwa yeah, nakumbuka yeah.
Ndio ilivyokuwa?
Hey.
Ilikuwa kama nani, mapenzi ya Shah Rukh Khan na Kajol.
Tulisha kufanya kipindi kwa SAT-B. Yeah, na shoot mimi na present.
Yeah, si ndo mapenzi kusapotiana.
Tunakuelewa. Hey.
Tujaribu nani, kwa sababu tukisanga wote tuendelee ku story nadhani itakuwa ndefu. Mimi nataka nijue mahakamani ilikuwa vipi hadi kuwagawia.
So mahakamani wameangalia, okay, mahakamani wameangalia kampuni, wakasema hii kampuni share zake ni 50-50.
Yeah.
Yeah.
50 ya fulani na 50 ya fulani. Kwa hiyo inabidi tuigawe mara pili au 50,
Yeah.
Kila mtu aende na
kila mtu aende na nani. Wakatuambia hivyo na kuhusu vifaa leteni receipt ili tuweze kuangalia.
tuangalie vina
Alafu sisi tulikuwa tuna hata receipt. Wao pia walikuwa hawana receipt, mimi pia nilikuwa sina receipt kwa sababu kuna vingine ambavyo tulikuwa tunanunulia Tanzania vya hivi vya njia mjini mjini.
walikuwa hawana. Yeah.
Yes.
Unaona vilikuwa, kwa hiyo huwezi kupata receipt. Umeuza kwa mtu akakupa fresh ikaisha yeye.
Basi.
Kwa hiyo ndo akasema basi tunafanya hivi, ukati wetu tunaugawa hivi. Unarizika? Nikasema sawa, poa narizika. Wewe unarizika? Poa narizika. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko mwenyewe.
Yes.
Yeah.
Inyuma yo kuronka studio yiwawe nka wewe wenyene, ni zahe plan ufise imbere kuri DFTV?
Mimi sijawahi kukata tamaa. Nadhani na kilichomsukuma marehemu kwangu ni kwa sababu ni utendaji wangu wa kazi na idea zangu. Kwa hiyo zile sitaki zife.
Yeah.
Nataka hata huko alipo aendelee kuona kama bado I'm still
Awe proud.
Fani anadumu.
strong.
Awe proud.
Yeah. Kwa hiyo hii sio DFTV tu. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja very soon.
Ambaye anakuja.
Niko napambana na kuna project nyingi sana ambazo siwezi kuziongelea sasa hivi kwa sababu mnajua sipendagi kusema nilifanya.
Yes.
Hata kipindi hicho cha studio ya kwanza watu hawakujua Fanny anatengeneza nini.
Yana ilikuwa tu ni surprise.
Nilikuja kufanya launching wakaiona surprise. Kwa hiyo napenda sana surprise. Sipendi kuongelea nimefanya hivi au nataka kufanya hivi, hamna. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nasubiria muda muafaka niwaambie bwana
Uweke kila kitu wazi, what is going on.
kuna uzinduzi mwingine wa kitu fulani.
Mkubwa tena sana, tutegemee vitu ambavyo ni vikubwa.
Inshallah, inshallah.
You guys, honestly tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuongee, ni vingi sana sana sana, lakini naona kama vile muda unatuacha.
Yes.
Mimi nataka tutuongelee nani ili hii movie ya 6 Days. Nimebahatika, nimeiona yote, nimeifuatilia yote, na historia ni kama mlikuwa mnapendana na mtu mkaachana, hamkuachana kwa ubaya.
Yes.
Hatukuachana, no, hatukuwahi kuachana.
Mlikuwa mkuachana? Yaani mmekuwa tu
Tulikuwa kwenye processes za ndoa.
yaani ule jamaa alikuteka sasa akakuweka, akakufungia ndani.
Alikuwa ananipenda mimi sina mpango naye.
Ule si ule jamaa makomedi
Nani?
Ni
Tambwe.
Tambwe yule.
mwigizaji maarufu wa Burundi hata Tambwe.
Yeah. Tambwe Remi. Alikuwa ni kama vile amemfungia ndani, unaona.
Yeah.
Mimi nataka yani kupitia tu hiyo historia hiyo, mimi nataka tu nataka umwambie mtu ambaye anatoka na ex wako kwa sasa, una kipi cha kumshauri?
Atoka
Mtu ambaye anatoka na ex wako ni kipi ambacho anatakiwa kumshauri?
Na bado hatujibu sisi wote ile movie ulipotarajia ifike wapi? Unaona ilipafika ama vipi?
Movie kwanza imepata changamoto kwa sababu tulivyofikisha vifaa mahakamani kulikuwa kuna baadhi
Ndio maana iko short, eh?
sio kwamba iko shoti inaisha. Namshukuru kwanza, acha nitoe shukrani.
Hilo mbona tulimuulize Logic.
Acha kwanza nitoe shukrani kwa director wetu Logic Jamal ambaye ameweza
Yeah.
Ule kijana
kutengeneza movie ile.
Shout out kwa
ujue mimi siku hizi nampenda sana.
anaweza, lakini kuna muda sasa.
Anajituma.
Mimi sitaki niseme na kaki.
Tutamuitisha hapa na
Kama ana siku yake.
Unaona? Acha nimshukuru kwa sababu tulipopitia changamoto yeye amekaa na zile image na vitu vingine vitakakaa navyo kwa akawa amesave yeye.
Kwa amesave yani, kama anasema maisha mtu fulani.
Yeah. So ilikuja kutokea, mimi nikawa nimeshakata tamaa kama imepotea au kumbe ipo.
Kumbe ipo
So akaniambia mbona bado ipo, njoo nikuoneshe. Mimi nikaiona sasa, nikawa sina tena ile mood ya kuiachia, unaona ya kuipromote na promo muda ukushapita kwa sababu mahakamani tumekaa kitu cha mwezi mzima, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, kitu kama hicho.
ya kuipigia promo pia.
Kwa hiyo tumekuwa tumeshachelewa, nikawa nimesikia uvivu wa kuweza kuipromote na mambo mengine, changamoto ambazo zinanipitia kwenye kichwa changu. Kwa hiyo ikatoka tu hivyo hivyo, lakini mambo mengi yako njiani. Watu wameona uwezo, kuona uwezo wetu, uwezo kwamba hatuwezi tu kutangaza.
Si haba. Si haba.
Hatuwezi tu kutangaza na vitu vingine tunaweza.
Si haba.
Yes.
Subiri, hajajibu swali langu. Mimi nataka yani una ushauri gani ambao unaweza kumpatia mtu ambaye anatoka na ex wako kutokana na historia ya movie?
Ile historia
Una ex jamani ama una?
Mimi sina ex.
Subiri kwanza nicheke.
Hilo ujue tukiliingia kwa ndani.
Naomba nicheke.
Seriously, mimi sina ex.
Tafadhali, mimi najua kuna wengi wanaoangalia kipindi hichi. Kama unajua Fanny mliwahi kudate, naingia kwenye comment basi.
Basi. Basi mimi naomba mashabiki wajaribu kujibu hii swali langu. Ni kipi ambacho unaweza ukamshauri mtu ambaye anatoka na ex?
Kwa movie yako, kwa movie yetu au Kwa maisha ya kawaida mimi sina ex.
Kwa maisha ya kawaida.
Ndo tatizo. Mimi nilijua kwenye
Nare, naomba nicheke. Mimi naomba nicheke. Ana ex lakini naomba nicheke kwanza.
Unaonaje huu tumrudishe hapa next week?
Mi kuna uwezekano kwa sababu hii ni pazito.
Hii hapa pagumu juu.
Mimi nawaambia ukweli tu. Sina ex.
Fresh.
Okay, guys, honestly as I told you kwamba tuna vitu vingi vya kuongea lakini muda unatuacha kabisa, unatutupa mkono. Kwa cha kufanya, make sure umesubscribe, umelike, umecomment, pia umeshare, na jina ni ile lile DFTV 257.
Yes.
Nilikuwa na mwanangu Nare pamoja na mkurugenzi CEO DJ Fanny.
Bwana, mimi nawashukuru sana.
Tunakushukuru Fanny kwa kuja.
Nashukuru sana pia kwa kuweza kunialika.
Nadhani hata next tukuhitaji utafika.
Mimi nipo sawa,
Yeah, japokuwa nakuwa busy lakini tutaangalia.
Kama kuna neno la kusema ajili tuagane fresh kabisa.
Ya, mi pia nawashukuru. Mimi nawashukuru kwanza, namshukuru Ntare, Ntare kijana wetu wa DFTV.
Asante sana.
Alafu pia Bogar.
Yeah, ameenda hewani.
Watu watazamaji wetu hivyo wanamwangaliaga kweli.
Mimi sidhani.
Maana umemsikiaga kilikuwa ameangalia amesemaga aba diaspora kuturongora biraharawe.
Biraharawe.
Bendi babone n'abasore.
Unaona? Kwa hiyo namshukuru sana Ntare, namshukuru pia Mimi kwa
Amim.
Thank you so much.
kuweza kunifikiria na kuweza kunialika kwenye kipindi chenu.
Yes.
Thank you.
Mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunialika kwenye kipindi. Pia kitu cha mwisho ambacho nataka kuzungumza, aliyefanya vile vitu mimi nishamsamehe, namwachia Mwenyezi Mungu, atajuana naye huko siku ya hukumu.
Yes.
Atatoka meno.
Yes, reka tubasezere mwe bakunzi ba DFTV muriko muradukurikirana ndetse mwanadukurikiranye, tubisaba twongera tunabifuriza kubandanya mudukurikira mu biganiro bindi bigiye bikurikira. Akazi kaje ni kugonga umwanya ku yundi, mubandanye mudukurikiranye, mutaragira subscribe bigira ubunyene, tubandanye kubana nka famille. Ciao ciao.
Guys, thank you, thank you, thank you so much. Tumekuwa kimya sana lakini hivi ndo tunarudi na ni kazi, yani ni back to back, tumerudi kabisa na nguvu na kila kitu. Kitu ambacho tunakitaka tu ni support, support ya kutosha. Tunaendelea kufanya kazi kwa bidii, tutahakikisha tunawafurahisha and nawapenda sana. Na unaweza kanifollow kwenye Instagram account yangu ni officialamimi_99. Wow, ciao, nawapendeni sana sana sana.
DFTV. Tunda Juhudi.